Mkuu wa majeshi ya ulinzi nchini Jenerali Venance Mabeyo ametangaza kuwa ataendeleza jitihada za kuiwezesha sekta ya michezo kushiriki kikamilifu katika kuinua nyanja ya michezo nchini, huku yeye mwenyewe akiweka wazi kuwa atashiriki kuilinda na kuendeleza klabu ya michezo ya gofu ya Lugalo ya Dar es Salaam inayomilikiwa na Jeshi la Wananchi Tanzania. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Jenerali Mabeyo amesema hayo kwenye sherehe za maadhimisho ya miaka 10 ya klabu ya gofu Lugalo, ambapo pamoja na yote amewapongeza wadau wote waliojitokeza kusaidia jitihada za taasisi yake za kuhakikisha klabu hiyo inalindwa na kuendelezwa, ambapo kipekee aliwapongeza watangulizi wake ambao ni wakuu wa majeshi wastaafu akiwemo Jenerali Mrisho Sarakikya, Jenerali George Waitara, Jenerali Davis Mwamunyange.
Kwa kushirikiana na wanachama wote, nami nitajitahidi kuilea vyema na kuiendeleza kwa jitihada zote ambazo tayari watangulizi wangu wamezionyesha.
Kwa upande wao, mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya sherehe za kuadhimisha miaka 10 ya klabu hiyo Dr. Edmund Mndolwa na mwenyekiti wa klabu hiyo Brigadia Jenerali mstaafu Michael Luongo, licha ya kuelezea furaha walionayo, wameikaribisha jamii kujiunga na klabu hiyo ili washiriki mchezo huo.
Mambo ya kuanza, tumeanzaje, ameanzaje, tulikuwa kwenye hema kule. Kwa hivyo Jenerali Waitara, kwa kweli Mungu akubariki sana, historia itakutendea haki.
Sasa hivi Lugalo Golf Club imeongeza wanachama wamefikia takriban 300. Kwa nawashukuru sana na nazidi kuwakaribisha wanachama wengi zaidi.
Aidha, mwenyekiti Brigadia Jenerali Luongo aliwashukuru wanahabari kwa mchango wao mkubwa katika uhai wa klabu, shukrani zilizokwenda sambamba na medali iliyopelekwa kituo cha Channel 10 ikiwa ni kwa niaba ya wanahabari wote. Mshindi wa jumla kwenye mashindano maalum ya kuadhimisha miaka 10 ya amani, Said kutoka klabu ya golf ya Gymkhana, ikiwa ni baada ya kupokea zawadi yake, alizungumzia ushiriki wake hadi ushindi wake.
Wote kwa ujumla, Mzee Pandala ambaye leo umehudhuria, wengi siwezi kuwataja kwa majina, wamenisaidia kwa kiasi fulani kufika hapa nilipo. Siwezi kumsahau kocha wangu alifariki pia, kwa sababu yeye ndiye amefanya mpaka sasa hivi nimefika hapa.
Upendo Msuya, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante sana Upendo Msuya kwa taarifa hiyo. Lakini katika hatua nyingine.